Hebu sema hila. Bwana asifiwe. Tulisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo 16:19, Biblia inaposema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ule mstari wa 18 inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hebu sema mimi ni kanisa la Bwana. Sema kwa sauti, mimi ni kanisa la Bwana, na milango ya kuzimu haitanishinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Turudie tena, sema mimi ni kanisa la Bwana na milango ya kuzimu haitanishinda. Nilikwambia Yesu alipokuwa anazungumza na Petro, alikuwa anasema naye kama mlango mtu. Nilikwambia kwenye magrupu ya mlango mtu kuna watumishi na watu mbalimbali. Kama huyu mtume Petro, yeye alikuwa ni mlango. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka kulileta kanisa kwa njia ya Kristo Yesu, alipitia kwa Petro. Na Petro, St. Peter's ndio kanisa kubwa la kwanza na ndiko ambako kanisa likoanza kujengwa. Lakini anapozungumza juu ya kanisa, hazungumzi juu ya jengo na dhehebu. Anazungumza juu ya mimi na wewe tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Petro alijibu kitu muhimu sana. Watu wananinena mimi ni nani? Unamjuaje Yesu kwenye maisha yako? Petro akasema jinsi anavyomjua Yesu. Akasema wewe ndiwe Kristo. Hebu sema wewe ndiwe Kristo. Akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro alipotambua na kujibu jibu hili, akaqualify kuitwa kanisa la Bwana. Akapata sifa ya kuwa kanisa la Bwana. Kila anayemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye ni kiungo katika kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huyo ana sifa, wewe una sifa iliyotajwa hapa. Akasema na kwako wewe malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Hata wewe malango ya kuzimu hayatakushinda, maana Yesu yuko ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ndani yako weka imani, weka imani. Kuna hila ya adui, lakini kuna nguvu tulionayo katika Kristo Yesu ya kupinga hila za adui. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Biblia inaposema kwamba shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Hebu tuseme fikra za shetani. Anapozungumza juu ya fikra, maana yake hila. Yaani anasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kuna ushindani kati ya shetani au milango ya kuzimu na kanisa la Bwana. Mimi na wewe tunawezaje kushinda? Tuweke hiyo. Tunawezaje kushinda mimi na wewe? Tunashinda kwa kujua fikra. Tunashinda kwa kujua hizo fikra, maana yake ni hila. Adui anawaza nini juu ya mwanadamu? Anawaza nini juu ya wewe? Anafikiria nini juu yako? Unatakiwa kusoma kozi fulani, anakubadilisha, unaenda kuapply kozi nyingine. Unatakiwa kufanya biashara fulani, anakubadilisha, unaenda kufanya biashara nyingine. Unatakiwa kuishi mahali fulani katika kipindi hiki, anakupeleka kufanya biashara mahali pengine. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake anachofikiria ni kukushinda. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa kuna hila nilizungumza kidogo jana, hebu ziandike haraka haraka. Hila ya kwanza ya adui, yani anafanyaje kazi ili kutaka kutushinda. Hila ya kwanza ya adui ni kupofusha, kukupofusha usione mlango. Hila zinazokaa kwenye mlango, kwenye milango ya kiroho ni kukupofusha, ile ya kufanywa kuwa kipofu, kupofushwa usione mlango, upofu wa kiroho. Ndio maana sehemu nyingine Paulo anasema Macho yenu yatiwe nini? Nuru. Kwa nini macho yatiwe nuru? Ili upate kuona. Bwana asifiwe. Nilikuambia kwamba kazi mojawapo ya mlango ni kukusaidia kuona mbali. Ule mlango pale unanisaidia kuona kwenye parking za viongozi wa kanisa pale, unanisaidia kuona watu wanaopita huko nje, unanisaidia kuona mpaka kule. Lakini mlango huu nikipofushwa, kama nataka kumuona mtu anayetokea huku, alafu nikawa macho yangu ni kipofu, hata iweje siwezi kuona, hata mlango uwe wazi, hata kuwe na nuru kiasi gani. Kwa tuna watu wengi ambao tunatembea kwenye haya maisha, macho yetu hayaoni. Tunaona katika mwili lakini katika roho hatuoni. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Jana nilikupa mfano nikasema unaweza ukaingia kwenye mahusiano na unataka kuoa au kuolewa, na ukawa macho yako wewe yanaona mtu fulani na unasema huyu ndio yeye, lakini kwa vigezo vya kwako wewe, kwamba ana hela, amesoma vizuri, mtoto wa tajiri, anakaa mahali pazuri, ana professional, yani una vigezo vyako wewe. Kumbe kuna mtu mwingine amechoka tu yuko hapa kando. Baada ya hiyo ndoa na baada ya miaka michache ijayo, huyu ndo anakuja kuwa mume sahihi au mke sahihi kwako, lakini unapofushwa macho. Bwana asifiwe. Kama ni mwanafunzi unaweza ukawa umepofushwa macho. Kuna kozi nzuri sana ambayo miaka 5-6 ijayo, hiyo kozi ukimaliza shule ndio itakuwa marketable, ndio itakuwa kozi nzuri yenye soko, yenye kutengenezea hela. Wewe umepofushwa macho, huoni. Hiyo ni hila ya adui, usione mlango. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Lakini nyingine, andika, nyingine ni kukwepeshwa. Kuna kupofushwa na kukwepeshwa mlango sahihi. Kukwepeshwa mlango sahihi. Kukwepeshwa ni kama kupotoshwa. Kwa mfano ile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kwa anazungumza kitabu cha Mwanzo sura ya 3 juu ya Eva na nyoka. Hila ya adui pale ilikuwa ni kupotosha kwa njia ya maneno, ilikuwa ni kumkwepesha kwamba mnaweza mkala matunda yote, ndivyo Bwana alivyosema. Akamwambia mnaweza kula tu, na akala. Amepotoshwa. Kwa lugha nyingine ni kupelekwa kwenye mlango usio sahihi. Kupelekwa kwenye mlango usio sahihi, kufanya kitu ambacho sicho. Ni tofauti na ile ya kwanza. Ile ya kwanza uoni kabisa, lakini hii unaona, lakini unaambiwa sio huko unakoenda, ni huku. Kwa kuna watu ambao wamekwepeshwa milango iliyo sahihi. Lakini hila nyingine ya adui, andika, andika haraka haraka. Hila nyingine ya adui ni kucheleweshwa. Kucheleweshwa. Na hii inafanya kazi kwenye mlango muda. Biblia inasema kwa kila jambo na wakati wake. Sasa kama kwa kila jambo na wakati wako, ukienda nje ya wakati, maana yake umechelewa. Tunaelewana watu wa Mungu? Yani adui ili akupige usiingie mahali kwa wakati uliokusudiwa, anachokifanya wewe ni kukuchelewesha. Tunaelewana watu wa Mungu? Semina imeanza tangu Jumapili ya tarehe 11. Tumepita wiki moja. Sasa hii ni wiki ya pili. Kuna mtu ambaye inawezekana maombi tuliyoomba Jumapili ndio yalikuwa maombi ya kwako kabisa, lakini umekuja Jumatatu umecheleweshwa. Lakini mwingine anaweza akaja ndio tunatoka. Tumeomba tumemaliza, yeye ndio huyu anaingia. Basi tu angalau nipate kidogo. Anakuja anapiga magoti hapa anaomba. Kumbe kachele. Kimsingi umechelewa. Yaani usipake pake uchelewaji rangi, wewe umechelewa. Tupungiane. Bwana asifiwe. Sasa wako watu wengi sana ambao tumepigwa hapo. Kwa mfano kwenye biashara, kuna watu ambao mawazo yanakuja mazuri sana ya kuanzisha biashara, na unaona kabisa hapa naweza kuweka duka, hapa naweza kuanzisha biashara hii, na adui anajua. Kumbuka ile point nilisema, adui akishajua ni mlango gani wa kukufanikisha wewe, anaweka hila kwenye huo mlango, ananyanyua vita.
Sasa unaweza ukaisikia moyoni kwamba hii ndio biashara, na ukasikia kabisa kwa kweli natakiwa niende nikaanze hii biashara, lakini ukasema na hii corona nitapata wateja, ngoja corona ipite pite. Kama vile una mkataba nayo unajua itapita lini. Unasubiri corona ipite, kumbe kipindi hiki ndio kilikuwa na biashara kuliko hicho kipindi unachosubiria. Sio kama kuna watu wananielewa ninachokisema. Kuna kucheleweshwa, na kucheleweshwa ni spirit, ni roho kamili. Kuna watu tangu mwaka umeanza hujawahi kuwahi kwenye ibada. Sio ya Jumapili, sio semina, sio mazoezi ya kwaya, hujawahi kuwahi. Yaani wewe lazima uchelewe. Usipochelewa ibada. Yaani tena unasemaga mimi ibada ya kwanza jamani, yaani mimi ibada ya kwanza ile fupi nitaenda ya saa 1. Unakuja hapa liturujia imeshapita. Sasa wiki iliyopita nimechelewa, nitaenda ya saa 4. Unakuja hapa tayari liturujia imepita. Hiyo ni roho kamili. Nawaambia kuna mahali fulani nilienda nikakuta mwinjilisti mmoja ana hiyo roho ya kuchelewa. Yaani yeye hata iweje atachelewa, atachelewa tu. Asipochelewa kuanzisha ibada atachelewa kutoa ibada. Atachelewa tu. Sio kwa sababu nyingine yote, basi ni roho iko ndani yake. Kuna roho ya kucheleweshwa. Na hiyo roho ya kucheleweshwa inapambana na wewe kwenye mlango wa muda. Biblia inasema enendeni mkiukomboa nini? Wakati. Ukicheleweshwa kwenye muda, kuna vitu vyako utavikosa. Haleluya. Tumeelewana watu wa Mungu? Tafadhali sana uelewe hii ni roho kamili. Kwa tunapoomba leo, semesha. Nyanyua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kuchelewa, katika jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia miguu yangu, achia hatua zangu, achia moyo wangu, achia ufahamu wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Roho ya kuchelewa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kuchelewa, roho ya kucheleweshwa, achia njia zangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Alafu sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kingine ambacho kinafanyika kama hila kwenye mlango ni kuhusuru. Andika kabisa kuhusuru. Hapo sasa kama Kiswahili ni kigumu balaa naanzia hapo. Kuhusuru mlango. Adui ana tabia ya kuhusuru. Kuhusuru Kiswahili sanifu ni kuuzingira mlango au kuwinda mlango. Yaani kwa lugha nyingine, wewe si uko huku ndani, unataka kutoka kule nje, adui yako haondoki hapo mlangoni. Anazunguka tu kuwinda saa ngapi utatoka. Bwana asifiwe. Iko milango ambayo imefunguliwa mbele yetu, lakini adui amekaa kwenye hiyo milango anawinda. Anawinda. Na familia moja ina mabinti kama saba, mabinti kama wangapi? Wanne wako kwenye hiyo familia. Hao mabinti wamesoma vizuri sana. Wamesoma vizuri, wana kazi nzuri, wana afya nzuri. Mungu amewajalia pia wana neema nzuri, wanajua neno. Mabinti wanapendeza pia hata kwa sura ya kawaida tu ya mwilini. Lakini ishu yao moja, kuolewa. Yaani hawaolewi. Dada na miaka 45, mwingine ana miaka 41, mwingine yani wameenda hivyo, mdogo kabisa nafikiri na 34. Yaani ishu ya kuolewa ni tatizo kwao. Halafu wao wenyewe wala mwanzoni haikuwa shida, ila walipoona umri unaendaenda ikaanza kuwa shida mioyoni mwao. Lakini baada ya kuomba maombi ya muda mrefu kwenye ile familia, kumbe siku moja dada yao akaota ndoto, wako wote ndani kwao, nyumbani kwao wanakoishi, walikokuwa wanaishi. Akaota ndoto wanataka kutoka, lakini pale kwenye mlango kuna nyoka anawazuia. Ndoto hiyo, yaani yuko kwenye ndoto anasema tuko ndani, tumejiandaa, tunataka kutoka, wote tumevaa vizuri, tunataka kutoka, tunataka kutoka, mlangoni kuna nyoka anatuzuia, tunarudi ndani. Kila anayetaka kutoka akisema akapambane, kuna nyoka anatuzuia. Huu ni mlango, huu ni mfano kwamba katika mlango wao wa ndoa Kuna adui amehusuru mlango, amewinda mlango. Mmenielewa ninachokisema? Tumeelewana eh? Wako watu ambao hata kwenye biashara, wako watu ambao hata kwenye kazi ofisini, saa yako ya kuondoka kwenye hiyo ofisi imefika, unatakiwa uende kwenye ofisi nyingine, lakini kuna mtu amekaa pale kwa ajili ya kuhusuru mlango. Yaani wewe usitoke kwenye hiyo ofisi. Atajitahidi kufanya kila kitu, atakuongezea hata mshahara, atakukonvinsi ili tu usiondoke. Kumbe muda wako umeisha. Kuna faida kubwa ya kuenda na wakati na muda kuliko hata kusubiria hela, kwa sababu hela nje ya wakati hazikusaidii kitu. Mmenielewa ninachokisema? Wako watu ambao milango adui amezingira mlango, upiti. Sema katika jina la Yesu, waliozuia kwenye milango yangu, napeleka moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu kwenye kila mlango ninaotakiwa kutoka. Naachilia damu ya Yesu, naachilia moto ulao, waachie malango yangu niweze kupita katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Alafu sema amen. Ndio hivyo hivyo, yani ndio tunaondoka hivyo. Kuna kitu Mungu anakifanya kadri ambavyo tunaendelea kuomba. Bwana asifiwe. Lakini hila nyingine ya adui ni kufunga mlango. Kufunga mlango. Ukisikia Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wanipingao. Hizi zote tulizozungumza huko mwanzoni zinazungumzia huo mstari kwamba mlango wako uko wazi lakini upinzani upo. Hii ni tofauti. Hii mlango umefungwa. Umefungwa kabisa kabisa. Una macho unaona mlango ndio huu, na kweli kabisa unataka kupita hapa, lakini mlango umefungwa na huna nguvu ya kufungua. Yesu anasema mamlaka yote nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ninazo funguo za kuzimu na za mauti. Tunayo nafasi ya kufungua milango. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ambao milango imefunga. Ukishasikia mtu anakuambia kweli mtumishi, mimi sijui hata nifanye nini kwa kweli, hiyo ni alama tu kwamba mlango umefanya nini? Umefunga. Sasa ziko sababu kwa nini milango inafungwa. Wakati mwingine wewe ndio sababu kubwa ya mlango kufungwa. Kwa mfano, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3, inazungumzia juu ya sadaka ya fungu la 10. Na Biblia inasema utakapofanya hivyo, fanyeni muone kama sitawafungulia madirisha. Hebu sema sitawafungulia. Madirisha ya mbinguni ni milango ya mbinguni. Madirisha ya mbinguni yanayozungumzwa ni milango ya mbinguni. Anasema sitawafungulia na kuwamwagieni baraka tele. Kwa kuna watu ambao milango ya mbinguni imefunga kwa sababu hawatoagi sadaka ya fungu la 10. Full stop. Yaani hapo hamna story wala notes za kuongeza. Wewe elewa tu, usipotoa fungu la 10, milango ya mbinguni imefungwa kwa ajili yako. Ukitoa, umemjaribu Mungu, milango itafunguka, baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Full stop. Imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wamefunga kwa midomo yao, kwa matamko. Mtu amesema, mimi kuolewa labda miaka 40 hivi ndio nitaolewa. Afu umefika miaka 34 unataka kuolewa. Wewe umesema mpaka 40, subiri 40 ifike. Na adui anavyopenda kufunga, aise huwa anafurahia sana watu wanaotamka. Biblia inasema kwa kinywa cha mtu, kwa kinywa cha mtu kuna mauti na uzima. Kuna watu mmejifungia wenyewe kwa vinywa vyenu. Maneno ya kinywa chako yamekufungia mlango wako. Wangapi wamenielewa? Bwana asifiwe. Kama umekaa na mtu mwambie tunakuzungumzia wewe hapa. Bwana asifiwe. Muulize, mwambie jirani yako, mwambie hapa tunakusema wewe ndugu. Mwambie mdomo wako mara ngapi umejifungia mwenyewe. Kwenye haya maisha, hata kama unayaona maisha ni magumu kiasi gani, Biblia inasema aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kwa nini unasema mimi siwezi? Umejifungia mwenyewe mlango. Hello. Bwana asifiwe.
Kwa nini unasema mimi hii labda mtu mwingine, mimi sijui kama nitaweza? Ushajifungia mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi tumejifungia milango kwa maneno ya vinywa vyetu wenyewe. Adui alipoona tu tumetamka, na yeye akachukua maneno akayatumia kufunga mlango. Na Bwana alibarikiwe sana. Ninakuombea mtu wa Mungu, mlango wako uliofunga ufunguke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hila nyingine ya adui ni kunajisi mlango, kuchafua mlango. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 23. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 kuanzia mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 kuanzia mstari wa 14. Inasema hivi: kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwatembea. Sasa sijui ni Kizanzibari hichi, yuwatembea. Kiswahili sanifu, anatembea. Sawa eh? Bwana Mungu wako anatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako. Hebu sema kiwe kitakatifu. Asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Kuna wakati Mungu anakujaga kuletea majibu ya maombi yetu, lakini anaukuta mlango mchafu. Hello. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu analeta majibu kabisa, anataka kuja kusema na wewe kwenye ndoto, anakuja kwenye mlango wako wa ndoto, lakini anakuta umelala na kisirani, umelala na uchungu, umelala na maneno mabaya, mlango wa ndoto umeuchafua. Anataka kukuletea majibu, anaondoka, anakuacha. Kuna wakati Mungu anataka kuleta mteja ofisini kwako, mteja atakaye kuja kununua mzigo mkubwa, mzigo mwingi ofisini kwako, lakini adui anakuchafua midomo yako, anachafua mazingira ya ofisi. Mteja anakuja, anaahirisha kununua bidhaa ulivyompokea tu. Unajua watu wengine huwa wanapenda labda utani utani. Vipi bwana? Ase naona umetulia. Mrembo. Mtoka wewe sema unachotaka uondoke zako hapa. Tayari umemvuruga. Adui ana tabia ya kunajisi au kuchafua milango. Mtu anaweza akawa ni mlango kwako, kupitisha vitu vizuri kwako, lakini adui akakugombanisha na huyo mtu, akaunajisi. Kwa badala ya kupokea vitu vyema kutoka kwa huyo mtu, unaanza kupokea vitu vibaya. Hata akisema vizuri, unavigeuza, unavitransform. Ni uchafu kwenye mlango. Sema kwa damu ya Yesu. Nyanyua mkono wako, sema kwa damu ya Yesu, milango yangu yote iliyonajisika, iliyochafuka, ninaisafisha kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mlango wangu ulioandaliwa mbele yangu, ulioandaliwa mbele yangu ili kufungua vya kwangu, lakini umechafuka, naituma damu ya Yesu juu ya huo mlango. Damu ya Yesu iende sasa kwenye huo mlango ikasafishe kila uchafu, kila takataka juu ya huo mlango kwa damu ya Yesu ziondoke, pawe safi kwa damu ya Yesu. Alafu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa tunaingia kwenye hila nyingine ya adui ambayo ndio inatuingiza kwenye maombi ya leo, maombi part 1 ya leo. Inatuingiza hila nyingine ya adui ambayo inatuingiza ni adui kufungulia malango ya kuzimu. Nimezungumza sana kuhusu malango ya kuzimu. Adui kufungulia malango ya wapi? Ya kuzimu. Nikasema milango ya kuzimu ni milango ya kiroho, lakini ni opposite au ni kinyume na milango ya mbingu. Milango ya mbingu inaachilia neema na baraka, Milango ya kuzimu inaachilia uharibifu. Kule kuzimu ni eneo, na hilo eneo limeficha vitu isivyo halali, limeiba vitu isivyo halali. Kuna vitu vimewekwa kuzimu. Ni vitu vya kawaida ambavyo tunavyo huku duniani, ni vitu vya kawaida ambavyo tunavihitaji huku duniani, lakini vinatumika upande wa kuzimu. Kumbuka jana nimefundisha hicho kitu. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 12 na wa 14. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na mstari wa 14. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hebu sema, kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Hilo neno tu, dhambi iliingia, maana yake ilifunguliwa mlango ikafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kufunguliwa, dhambi ilitoka wapi? Kuzimu. Kuzimu. Ikabadilisha mambo ambayo kwamba yalipashwa kuwa ni mambo mema kwenye maisha, yamegeuzwa, yanatumika isivyo. Utanielewa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo tuna kazi moja ya kuvitoa vilivyokaa kuzimu, sawa? Kwa nini? Kwa sababu ya ile ufunuo. Yesu amesema ana funguo za mauti na kuzimu. Mauti na wapi? Na kuzimu. Kwa hiyo funguo tunazo. Kwa lugha nyingine, nguvu tu nayo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuenda na kuisemesha kuzimu iachie vya kwetu. Sawa? Sasa nitakuonyesha kuzimu kuna vitu vyetu. Mwambie jirani yako, kuzimu kuna vitu vyetu. Mwambie ninadai vya kwangu leo. Sema kwa sauti, nadai vyangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Andika vitu vifuatavyo ambavyo vinafanya kazi na kuzimu. Vingine nimekuambia ni vya kawaida ambavyo tunavihitaji duniani, lakini vinafanya kazi kuzimu. Cha kwanza ni mauti. Mauti sio cha kawaida, ni kitu kibaya. Kuna mauti inayonyanyuka kuja kupambana na uzima ulioko duniani. Na nilikuambia mauti ni roho kamili. Mauti sio kifo kama ambavyo tunazungumza kuhusu vifo. Mauti ni roho, roho ya mauti. Inaweza ikakaa kwenye afya yako, inaweza ikakaa kwenye biashara, inaweza ikakaa kwenye ardhi, ukawa huwezi kulima kitu hapo, au kilima vinakufa, au ukijenga havijengeki. Mauti inaweza ikakaa kwenye gari na ukapata ajali kwa sababu ya roho ya mauti iliyoko juu yake. Mauti inaweza ikakaa kwenye mikono na ukishika hela hazikai. Lakini mauti imetokea wapi? Mauti ni kazi ya kuzimu. Yesu alishinda kifo na nini? Na mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho inabidi tukipige vita huku duniani ni mauti inayotoka kuzimu. Kuna namna ya wewe kufa saa ya Bwana ikifika kukuchukua kupumzika baada ya haya maisha. Lakini kuna mauti ambayo inafanya kazi nje ya wakati wa Mungu, tofauti na wakati wa Mungu. Hiyo mauti ni mauti ya kuzimu. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema hivi, kuna mauti na kifo ambacho Biblia inasema heri wafu wafao katika nani? Katika na kipo nafsi zitaonja mauti kabla Yesu hajarudi. Kwa hiyo kuna watu ambao ni kifo ambacho Mungu amekikusudia huyu mtu aondoke, kimekuja. Lakini adui njia hiyo hiyo anaitumia pia kuleta kifo au mauti ambayo sio ya wakati wa Mungu. Hiyo mauti imetoka wapi? Kuzimu. Wangapi wananielewa? Narudia tena, nitoe huu mfano labda itakusaidia. Ile mauti iliyokuwa kwenye mti, kwenye mti ule wa katikati. Kwa nini Mungu aliuweka ule mti kwa mfano? Kama alijua huu mti utaleta shida baadaye na watu akawaonya wasile, kwa nini aliweka? Kwa nini usiwepo tu ule mti? Kwa nini matunda yote? Si angeweka tu matunda mengine, kwa nini ule mti upo?
Kwa nini ulikuwepo? Ulikuwa una matumizi yake. Yaani Mungu alikuwa na matumizi na ule mti, lakini matumizi yake sio wanadamu kuula. Jamani, mnanielewa nazungumzia habari za Eden? Oh, kuna watu hawajaelewa. Wangapi wanaamini bangi iliumbwa na Mungu? Yaani kuna watu mmeokoka kupitilizia. Narudia, wangapi wanaamini bangi iliumbwa na Mungu? Shusha. Wangapi hawaamini kama bangi iliumbwa na Mungu? Bangi ni mmea kama ilivyo mimea mingine, iliumbwa na Mungu. Lakini adui ameitengeneza na kuifanya itumike tofauti na kusudi lililokusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Vile vile iko mauti ambayo Mungu aliitengeneza. Watu wengi wangapi wanaamini mauti imetengenezwa na Mungu? Bwana asifiwe. Twende taratibu hapa. Walipokuwa pale Eden, Mungu alipowaweka Adam na Eva Eden, aliwaambia hivi, msije mkala, mkila mtafanya nini? Kwa hiyo maana yake kifo kilikuwepo. Kwa hiyo Mungu ndiye aliumba nini? Kifo. Hello. Bwana asifiwe. Lakini kilikuwa kina matumizi yake. Mwanadamu alipoenda nje ya muda akabeba kifo, na walipokula walikufa au hawajafa? Hawakufa. Lakini mauti ikaingia, ikakaa katikati ya jamii ya watu. Kwa hiyo kifo na mauti ni vitu Mungu amevitengeneza, lakini ana matumizi yake. Alikuwa na matumizi yake ya kuvitumia. Ila kwa sababu kuzimu ipo na adui anaweza akafungulia mlango wa kuzimu, kuzimu inaweza ikanyanyua kifo na mauti ambacho sio cha kimungu. Kwa hiyo tunakubaliana sasa kuna watu wanakufa kabla ya wakati wao. Wangapi wananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana eh? Wako watu kabisa wakifa, moyo, nafsi, mwili, akili vinakataa. Tunasema tu Bwana ametoa na kutoa, lakini tunafarijiana. Ila unajua kabisa hii ngoma hii, kuzimu imefungua mlango. Kuzimu imefungua mlango. Ndio maana wengine mnaotaga mko kwenye shimo. Usipoombea hiyo ndoto unaweza kufa. Mmenielewa? Kwenye shimo, au vitu vyako vinaweza vikafa. Kwa najaribu kukuonyesha kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kikatoka kuzimu moja kwa moja kikaja kukuathiri maisha yako ni kitu kinaitwa mauti au roho ya mauti. Kwa hiyo baada ya mauti kuingia huku duniani, mauti inayotoka kuzimu, basi mauti inaweza ikabadilisha vitu vingi sana vilivyoko duniani. Kwa sababu hiyo, kuna ndoa inaweza ikatoka kuzimu, sio ndoa ya kanisani. Unaweza ukafunga ndoa kwa njia ya ndoto. Kwani wangapi mnaotaga mnafunga ndoa kwenye ndoto? Bwana asifiwe. Imetoka kuzimu. Yaani wewe umeshaoa, umeolewa au umeoa, unaotaje tena unaoa tena au unaolewa tena? Hiyo ndoa sio ya kawaida, ni ndoa ya wapi? Ya kuzimu. Mbona mmekaa kimya kama mnabatizwa? Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pia ukafunga ndoa na mtu, kwa kweli tangu umefunga ndoa una miaka 7, 10 mpaka leo unatamani tu mmoja wenu aondoke. Kuzimu inatawala hiyo ndoa. Ni ndoa kabisa ya kawaida na mlifunga kanisani, lakini kuzimu inatawala hiyo ndoa. Kwa hiyo unaweza kukawa na ndoa ya kuzimu. Chakula si unakulaga hivi vyakula hivi vya kawaida, vitumbua, mandazi, maharage, samaki wa kukaanga, wa kuchoma, ugali, wali, lakini pia unaweza ukala chakula kinachotoka kuzimu. Kwa kuna chakula cha kuzimu. Hebu tupungiane kwanza. Jamani, mbona kama mmekuwa shocked ghafla ghafla, tulikuwa wote, mbona mmeniacha ghafla? Hebu muangalie jirani yako usoni, muangalie usoni. Muangalie usoni, mwambie wewe hujala chakula cha kuzimu kweli wewe? Hiki unachokula cha kawaida cha kimungu kinakunenepesha mwili, Kinatengeneza kinga ya mwili na mwili unakuwa vizuri. Lakini cha kuzimu kikiingia kwenye mwili wako ni magonjwa, mauvimbe ya tumbo na maroho. Hello? Kuna hela za kawaida 10,000, 20,000 dollars na hela nyingine, lakini unaweza ukapewa hela za kuzimu. Wangapi wanaelewa elewa? Unaweza ukalala usiku ukaota ndoto umevalishwa mavazi ya kuzimu. Unaweza ukawa umevaa wigi la kuzimu, dera la kuzimu. Kwa hiyo adui akifungulia mlango unaoitwa kuzimu, unaweza ukatoa vitu vingi. Wako watu wanaimba vizuri sana, wana sauti nzuri sana, lakini wanaitumikia kuzimu. Sio kama mmenielewa ninachokisema hapa? Kwa lugha nyingine, vitu vyote tunavyoweza kuvifanya huku duniani, adui akivifungulia mlango wa kuzimu, vinageuzwa, badala ya kutumika katika uzuri wake, vinatumika katika kuzimu. Kwa hiyo kuzimu inaficha kile kizuri, inafufua kilicho kibaya. Mwimbaji mzuri ambaye anatakiwa asimame amtumikie Mungu aliye hai, amsifu Bwana, anaenda kumsifu shetani. Maanake kile kipawa chake cha kimungu ambacho kinatakiwa kifanye cha kimungu kimezikwa kuzimu. Kuzimu imetoa maelekezo, huyu mtu anafanya kazi nyingine. Wangapi wameelewa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmenielewa? Mmeelewa ninachokisema eh? Simeshasikia devil worshipers eh? Wanaomwabudu na kumtumikia shetani, lakini wana sauti nzuri, wanapiga mziki mzuri, lakini kuzimu. Shetani naye alikuwa ni mtumishi mzuri na alikuwa ni kiongozi mzuri wa sifa, lakini ile alipotupwa, sifa ile bora ya kimungu ikabaki mbinguni kwa Mungu, yeye akaachilia vipawa huku duniani, akapata watumishi wake. Kwa hiyo twende vizuri hapa. Kuna mambo yako mengi mazuri yamegeuzwa. Kuna mambo yako mazuri yamegeuzwa. Una nguvu kubwa ya ushawishi, kushawishi watu waende mbinguni, lakini nguvu hiyo hiyo adui anaweza akakushawishi kuwapeleka watu jehanamu ya moto. Una nguvu kubwa ya kufanya biashara, lakini ndio maana kuna ma Freemason. Kwa nini hayo ma Freemason yanakuwepo, hayo makampuni makubwa huko duniani, ni vyama vikubwa huko duniani vinatambulika vya Freemason? Kwa nini vinakuwepo vile vyama? Nikwambie kwa taarifa yako, mimi nimewahi kufanya kazi na mtu mmoja anatoka Ulaya, mzungu kabisa, naye ni mtu wa Freemason na wala hana shida, na anasema, na alikuwa anatufundisha. Sasa nasimama hapa ili unielewe vizuri, tupungiane kwanza. Bwana asifiwe. Sawa. Huyo mzungu hana shida. Kati ya watu wenye upendo waliokuwa na upendo kwenye ile kampuni niliyofanya nayo kazi ni huyu jamaa. Hataki mtu aonewe. Ukifanya kazi vizuri anataka uongezewe mshahara. Ni mzungu very smart, very lovely. Jamani, ni mtu wa upendo, lakini anasema kabisa mimi ni kiongozi wa Freemason na chama changu ni hiki, na wakiwa na mikutano anachukua likizo anaenda kwenye mkutano. Wanafanya mambo mazuri sana ya upendo, kuthamini, kusaidia wenye shida, lakini wanawakusanya watakaoenda jehanamu ya moto. Sio wote wanaosema Bwana Bwana. Tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinaweza kikaonekana ni kitu kizuri sana, lakini nyuma yake, the spirit behind, ni mlango wa kuzimu umefunguliwa kwa ajili ya kupitisha hicho kitu. Muulize jirani yako, kuna vingapi viko kuzimu saa hizi vya kwako? Muulize vya kwako vingapi viko kuzimu. Aya, kazi yetu inaanzia hapo ya maombi ya siku 4. Leo tunaanzia hapo, tunashughulika na mlango wa wapi? Wa kuzimu. Kwa hiyo kuna maagano ya kuzimu, kuna magonjwa. Magonjwa ni maisha ya kawaida ya duniani. Duniani mwili unaweza ukachoka, unaweza ukapatwa na malaria, ni magonjwa. Lakini kuna magonjwa ambayo ni purposely.
Ufalme wa giza, kuzimu imetengeneza ugonjwa. Makorona haya ni magonjwa ya kuzimu, yamerushwa ili tu kuvuruga dunia. Jamani, mnanielewa ninachokisema hapa? Badala ya jina la Yesu litukuke na kusifiwa dunia yote, saizi jina la corona ndio linasifiwa duniani. Badala ya watu watafute mbinu ya kumtafuta Yesu, watu wanatafuta mbinu ya kupambana na corona. Ni against. Kwa hiyo nawaambia kabisa kuna magonjwa ni kazi ya kuzimu. Kwa hiyo Yesu alipokuja akasema funguo ninazo za mauti na kuzimu. Hilo neno ni kubwa sana la Ufunuo 1, ni neno kubwa sana. Huko kuzimu kuna vitu vyetu. Nakumbuka hiki kitu usikisahau. Kama ni ndoa yako nzuri unayotakiwa kuwa nayo, ikizikwa kuzimu unaweza ukapata ndoa nyingine ambayo sio ya kwako. Yaani kuzimu wanachokifanya, wanafanya substitution, wanafanya mabadiliko. Sawa eh? Wanafanya mabadiliko, wanafanya mabadiliko. Kile kizuri unachotakiwa kuwa nacho duniani wanakichukua wao, alafu wanakupa cha kwao ili wakuendeshe wao. Ndio kazi ya kwanza tulionayo, ya kushughulika na mlango wa kuzimu dhidi ya vile ambavyo vimekaa huko. Tuna vitu viwili. Kwanza, kile cha kwako chema kilichozikwa kwenye mlango wa kuzimu kifufuliwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia imesema tukifa pamoja naye tunafufuliwa pamoja na Yesu. Alipokufa akaenda kuzimu na kufanya kazi aliyoifanya kuzimu, kule kuzimu kuna vya kwetu vinatakiwa vifufuliwe. Sio kama kuna watu wananielewa hapa ndani. Kuna vya kwetu vilivyo kuzimu vinatakiwa vifanye nini? Vifufuliwe. Halafu kuna vinavyotakiwa kuzikwa. Ndio maana anasema uzikwe mwili wa kale wa asili, uzaliwe mwili mpya. Maana yake kuna vitu lazima vizikwe vile ambavyo si vya kwetu, alafu vifufuliwe vilivyo vya kwetu. Lakini ni vita iliyoko kwenye mlango wa kuzimu. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukawa huna watoto wa kawaida hao wanaoishi huku duniani, watoto wa kike na wa kiume, lakini ukilala kwenye ndoto unanyonyesha watoto wa kutosha wa kuzimu. Ndoa yako haina amani huku duniani, lakini ukilala kuna mwanaume, kuna mwanamke wa kuzimu, ndio unakula naye starehe, wakati aliyoko huku duniani hana nafasi kwako. Unaweza ukawa huna hela mpendwa, una hali ngumu ya kiuchumi, lakini ukilala usiku unakutana na hela nyingi za kuzimu. Imeeleweka? Uko tayari kuomba? Nimekuambia kuomba ni matokeo ya kusikia na kuelewa. Kama umenielewa, tufanye hizo kazi mbili. Kwanza, tuzike ambavyo si vya Mungu, vya kuzimu, vinaonekana vina picha njema, lakini vilivyokufa tuvifufue kwa funguo tulionayo kwa njia ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, simama. Simama tuombe. Leo tumetumia muda mwingi kidogo kuzungumza, kueleza, kwa sababu hii ni issue sensitive. Natamani sana tupate nafasi ya kuomba. Na mahali pa kwanza pa kuanzia ni damu ya Yesu inayotupa toba. Toba kwanza ndio kitu cha kwanza. Halo, Bwana asifiwe. Damu yako na sadaka nategemea daima, yote chini. Waimbaji, tulieni tu. Oh, Mwokozi atanito. Tuimbe wote kwako Yesu. Sikiliza, hii sio vita nyepesi, kwa sababu tunapambana na Lucifer.
Kwenye chanzo. Kwa hiyo sio kukemea mapepo, maana mapepo wakati mwingine hata yakiona moto kama huu tumewasha hata hayakaagi, ila tunashughulika na kitu cha ndani kilichoyabadilisha maisha yako, kilichobadilisha picha ya maisha yako. Ni kitu sensitive. Kanisa, Bwana asifiwe. Sijui mnanielewa? Mmenielewa mafundisho yangu nilichofundisha hapa? Mmemuelewa Roho Mtakatifu anachokisema? Unaweza ukafanya biashara iko kwenye mamlaka ya ufalme mwingine, ila ni biashara. Sadaka unatoa, hela unapata, lakini iko chini ya uangalizi wa malango ya kuzimu. Kwa tunapozungumza juu ya kufufua vilivyoko kuzimu na kuzika ambavyo sio vya Mungu, sio kitu kama unavyoimba hivyo, ni kitu kigumu. Kanisa, Bwana asifiwe. Sio kama mnanielewa. Natamani unielewe kama ambavyo Roho Mtakatifu anasema hapa. Ni kitu cha tofauti, ni kitu cha kubadilisha maisha, kwa sababu haya mavitu yamekaa miaka na miaka, watu wengine wamezeekea humo. Ni vitu vya kubadilisha. Umezaliwa humo, umekulia humo, umekaaga huko kwenye utawala wa kuzimu. Sio kitu chepesi, hata shetani hawezi kukubalia uombe tu kwa haraka haraka. Ndio maana naenda na nyinyi hatua kwa hatua. Sipotosha leo, tutaiendeleza kesho mpaka kitokee. Sawa eh? Yaani mpaka tuone kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaka kufanya jambo la muhimu kama hili, usiwage na haraka. Hakikisha unakigusa mpaka kigusike. Wakati mwingine pia nikwambie, mafundisho kama haya sio mepesi sana ya mambo ya kuzimu, kwa sababu ni vitu vigumu, niseme tu hivyo. Lakini nimekuambia shika tu hili neno moja. Nalikuwa nimekufa, sasa ni hai. Ninazo funguo za kuzimu na mauti. Muelewe Yesu, muamini Yesu. Bwana asifiwe. Kwamba tukifa pamoja naye tunafufuliwa pamoja naye. Kwa kuna vitu lazima vife ili vifufuke vilivyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Muelewe Yesu tu. Elewa hilo neno, itakusaidia sana. Libebe hilo neno, likiri hilo neno. Funguo, funguo, funguo za mauti na kuzimu za nini? Kuna vya kwangu viko kuzimu, nataka vitoke. Kuna ninavyoishi navyo vya kuzimu, nataka vizikwe. Yaani hayo mawili tu yashike kwa kumaanisha. Yashike kwa kumaanisha. Wako watu ambao walipopata PhD, walipopata udaktari, walipopata degree, walipopata diploma, walipomaliza form 6, hiyo elimu ilikuwa iko chini ya ufalme wa kuzimu. Na kwa sababu hiyo, badala ya elimu iwe msaada, imekuwa mateso hata kwa watu wengine. Ndio ninachojaribu kukueleza hapa. Sio jambo jepesi tu la kuongea juu juu, lakini natamani unielewe na ulibebe tu. Funguo, funguo. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Jesus. Bwana Yesu tusaidie kuelewa. Tusaidie kuelewa. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unipe nguvu. Naomba uniwezeshe. Haya mambo sio mepesi. Kwa kuwa umesema mbele yangu leo, ninakusihi Bwana, kwa ile neema yako, shughulika na mlango wa kuzimu, mlango wa kuzimu. Nijalie nguvu ya kushughulika na huu mlango. Sema katika jina la Yesu. Sasa tunaanza kuomba. Umeshaomba nguvu, tunaanza kuomba. Na nakuongoza maombi, alafu nitakuacha uanze kuomba mwenyewe. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako Yenye nguvu ya msamaha, yenye nguvu ya rehema. Asante kwa damu yako yenye kipawa cha neema. Asante kwa damu yako yenye mamlaka yote. Asante kwa damu yako iliyoshinda kifo na mauti. Asante kwa damu yako inayosimama kama silaha. Asante kwa damu yako inayosimama kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya kuondoa kila adhabu zilizosimama juu ya maisha yangu. Asante kwa damu yako jioni ya leo. E Bwana Yesu, kwa njia ya damu yako naomba rehema, naomba toba katika damu ya Yesu juu ya sababu zilizopelekea mlango wa kuzimu ukafunguka na kutawala maisha yangu. Baba wa rehema, naomba urehemu. Baba wa msamaha, naomba usamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua tu mkono wako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, naibeba damu yako, ninaipeleka pale ambapo milango ya kuzimu imefunguka, milango ya kuzimu imekaa wazi ili kupambana na maisha yangu. Naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu ya Yesu kwenye milango ya kuzimu iliyofunguka inayotawala yale maisha yangu. Napeleka sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu peleka damu ya Yesu, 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 hebu peleka damu ya Yesu. Ongea kwa sauti, ndio. Peleka, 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 ndio. Peleka maeneo yote. Peleka damu ya Yesu nyumbani kwako, peleka damu ya Yesu kwenye mazingira yako, peleka damu ya Yesu kila mahali, kila mahali, ndio. Kuna watu mmezuiliwa kuomba, kuna watu mmezuiliwa kuomba. Usikubali kuzuiliwa, usikubali kuzuiliwa. Peleka, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, ndio. Paza sauti yako omba, paza sauti yako omba, paza sauti yako omba, paza sauti yako omba, ndio. Lazima misingi ya kuzimu ipokee damu, ndio. Lazima milango ya kuzimu ipokee damu, ndio. Lazima milango iliyozika vya kwako, iliyozika biashara, iliyozika ndoa, iliyozika watoto, iliyozika huduma, iliyozika afya, lazima ipokee damu, lazima ipokee damu, lazima ipokee damu, lazima ipokee damu, lazima ipokee damu. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Ipeleke damu ya Yesu, ndio. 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 Ipeleke damu ya Yesu, ndio.
Peleka damu ya Yesu. Peleka hiyo damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu. Peleka damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu. Peleka, peleka damu ya Yesu. Wako wapi hapa watu wanaopeleka hiyo damu? Mwaga damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu yaliyoshikilia malango ya biashara. Peleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaita damu ya Yesu kwenye malango ya ndoa. Peleka damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, ndio tunaachilia damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye malango ya ndoa. Peleka damu ya Yesu kwenye malango ya elimu. Peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, malango ya kuzimu yaliyoshikilia eneo la uchumi. Peleka damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Pasaka, hiyo damu ya Kalivari. Na peleka hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, endelea. Peleka damu ya Yesu mpaka huko nyuma. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, Damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu. Damu ya Yesu inaenda kama moto. Hiyo damu ya Yesu inaenda kama moto. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu yaliyoshikilia afya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kwenye malango hayo ya kuzimu yaliyoshikilia afya zetu, itume damu ya Yesu inaenda. Hiyo damu ya Yesu inaenda kama moto, inaenda kama moto, inaenda kama moto, inaenda mpaka kwenye eneo la ndoa inaenda. Hiyo damu ya Yesu kwenye malango hayo inatembea kwenye matumbo ya uzazi. Hiyo damu ya Yesu inaenda kwenye lango la ndoa inaenda. Hey, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Hiyo sadaka ya damu ya Yesu, iachilie sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Yakata yapa rama mama, peleka damu. Waitie hiyo damu ya Yesu, itie damu ya Yesu, imwage damu ya Yesu kwenye hayo malango ya kuzimu, imwage damu ya Yesu kwenye hayo malango ya kuzimu yaliyokamata afya, yaliyokamata uchumi, yaliyokamata biashara, yaliyokamata mashamba, yaliyokamata kwenye engo ya mifugo. Ipeleke hiyo damu ya Yesu kwenye madini, ipeleke damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu kwenye viwanda, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye uzao mpaka mashuleni na uko vyuoni. Peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hayo malango, damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu, malango ya kuzimu yapokee damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, itume damu ya Yesu, itume damu ya Yesu. Mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu. Endelea kumwaga damu, mwaga damu, mwaga damu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo damu iliyo hai, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo damu inayonena mema, mwaga kwenye malango ya kuzimu, mwaga damu ya Yesu. Hiyo damu ya Pasaka, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu.
Yes, ndio. Usikatishe hayo maombi. Kila eneo la maisha yako lipelekee damu ya Yesu. Kama ni biashara, ipelekee damu ya Yesu. Kama ni watoto, peleka damu ya Yesu. Kama ni elimu, peleka damu ya Yesu. Kama ni ardhi yako, peleka damu ya Yesu. Kama ni familia yako, peleka damu ya Yesu. Usikae kimya, hakikisha unapeleka. Peleka mara nyingi nyingi, peleka mara nyingi nyingi, peleka. Usikubali kuchoka, usikubali kuegemea benchi ukachoka. Pambana, pambana, omba, pambana, omba, ndio. Peleka, peleka, ndio. Kwenye ofisi yako, peleka damu ya mwana kondoo, peleka damu ya Yesu kwenye ofisi yako, iachilie damu ya Yesu, ndio. Kila eneo achilie damu ya Yesu, ndio. Kwenye ofisi yako, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye watoto, kila eneo hakikisha damu ya Yesu imeenda, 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 ndio, imeenda, imeenda, ndio.
Rapapapapapa. Endelea kumwaga damu ya Yesu, endelea kumwaga damu ya Yesu. Ni damu ya Pasaka, ni sadaka moja tu, ni sadaka moja tu ya damu ya Yesu inayotushindia kwenye hayo malango ya kuzimu. Mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu mpaka huko migodini. Mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Hiyo damu ya mwana kondoo aliye hai, hiyo damu ya mwana kondoo inayonena mema. Na mwaga damu ya mwana kondoo, na mwaga damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya mwana kondoo inayonena mema. Na mwaga damu ya Yesu, mwaga damu, mwaga damu, mwaga damu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu kwenye migodi yote ipokee damu ya Yesu. Kwenye malango ya ofisini ipokee damu ya Yesu. Mahospitalini tunamwaga damu ya Yesu. Kwenye viwanja vya ndege tunamwaga damu ya Yesu. Kwenye stendi hizo tunamwaga damu ya Yesu. Kwenye malango ya jiji la Mwanza tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Kwenye malango hayo ya kuzimu achilia damu ya Yesu, hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu ya Pasaka. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye uzao, ita damu ya Yesu kwenye tumbo lako, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye viuno vyako, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, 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 Inaenda kama moto, inaenda kama moto, inaenda kama moto, inaenda kama moto. Wenye madhabahu ita damu ya Yesu.
Yes. Nyanyua mikono yako juu. Nisikilize. Umeipeleka damu ya Yesu, imefanya kazi. Nyanyua tu mikono yako, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, kwa kuwa damu yako haijawahi kushindwa, kwa kuwa damu yako ni alama ya ushindi wangu, saa hii chochote kilichozikwa kuzimu, saa hii uchumi, fedha, mali, ndoa, afya, imani, chochote kilichozikwa na kuzimu, saa hii ewe kuzimu, toa! Sema toa, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, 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 achia. Ndio, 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 vinaachiliwa, ndio, vinaachiliwa, ndio, vinaachiliwa, ndio, vinaachiliwa, ndio, vinaachiliwa, ndio, vinaachiliwa, ndio. Viachiwe, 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 ndio, viachiwe, ndio. Ndoa za kuzimu, vunjika, vunjika, vunjika. Ninaita ndoa za kuzimu, ndoa za kuzimu, vunjika, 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 achia. Ndio, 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 ndio. Tayari, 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 ndio, tayari, ndio, tayari, ndio, tayari, ndio. Walioshikiliwa, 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 walioshikiliwa na kuzimu, walioshikiliwa na kuzimu, walioshikiliwa na kuzimu, waachiliwe, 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 ndio, kwa damu ya Yesu, ndio. Nyanyua mikono yako, funika tu macho. Nyanyua mikono yako. Tulia tu, tulia tu, ndio. Haya. Nimesema funika macho, nyanyua mikono juu. Ndio. Sikieni kuzimu. Kuzimu mliofanya agano na watu hawa. Kuzimu uliyefanya agano na watu hawa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto. Nyoka wa kuzimu, achia, achia mabinti, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio. Achia kwa damu ya Yesu, ndio. Kuzimu, kuzimu uliyezika, uliyezika furaha yake, uliyezika amani yake, uliyezika furaha yake, uliyezika amani yake. Kuzimu, ewe kuzimu, uliyezika hiyo hela, uliyezika fedha, uliyezika fedha, uliyezika uchumi, uliyezika, ndio. Kuzimu ya ziwa Victoria, kuzimu ya ziwa Victoria, kuzimu ya ziwani, kuzimu ya ziwa, uliyezika vya watu, uliyezika vya watu, uliyezika, achia. Ndio, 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 ndio. Kuna kazi moja tuifanye. Sema kwa damu ya Yesu, saa hii naiita nafsi yangu iliyokamatwa na nguvu za kuzimu, saa hii sema naita, e nafsi yangu, saa hii njoo. Ita kwa sauti, njoo. Ita, ndio. Kazana, ndio. Kazana, ndio. Kazana, ndio. Kazana, ndio. Kazana, ita, ita tu, ita, ndio. Endelea, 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 ndio, endelea, ndio, endelea, pambana, pambana, ndio. Vya kwako vilivyozikwa, vya kwako vilivyozikwa, ndio, vya kwako vilivyozikwa, ndio, Vifufuliwe, vitolewe, vitolewe, viachiliwe, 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 ndio, viachiliwe, ndio. Haya, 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 ndio, haya, achia, ndio, achia, ndio, achia, ndio. Saidie huyu. Ndio, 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 ndio. Ita, ita, ndio, ita, ndio. Haya, haya, waliozika ndio, waliozika ndio, waliozikwa, waliozikwa na makaburi ya kwenu, na makaburi ya kwenu, na makaburi ya kwenu, na makaburi ya kwenu. Waachie, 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 ndio, waachie. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kwa nguvu ya neno lako na kwa damu ya kwako, saa hii ninavunja mkataba kati yetu sisi na kuzimu. Navunja huo mkataba. Hebu fanya kazi ya kuvunja, vunja, vunja, ndio, vunja, vunja. Hata kama sio wewe umeuweka, lakini kuzimu imeendelea kufanya kazi kwenu. Vunja huo mkataba, vunja, ndio. Vunja huo mkataba, ndio. Vunja huo mkataba, ndio. Vunja huo mkataba, ndio. Vunja huo mkataba, ndio. Vunja, ndio. Waliofanya agano na kuzimu, waliofanya agano na kuzimu, waliofanya agano na kuzimu, vunjika, vunjika huo mkataba, vunjika huo mkataba. Hata kama ni familia, mababu na mabibi walifanya agano na kuzimu, walienda wakatumikia miungu mingine, wakafanya agano kwenye maji, wakafanya agano kwenye mamba, kwenye mamba, kwenye samaki, kwenye mamba, kwenye ziwa, kwa nyoka. Saa hii vunjika, vunjika huo mkataba, vunjika huo mkataba kwa damu ya Yesu, ndio. Jesus. Yes, ndio. Yes, ndio. Kuna jambo linafanyika, ndio. Kuna jambo linatokea, ndio. Kuna kitu kinafanyika. Kuzimu imetaharuki. Kuzimu, kazana, kazana, usikatishe. Kuzimu imetaharuki. Kuzimu imepambana, ndio. Kazana, ndio. Yes, ndio. Hivyo ndivyo unavyobadilisha ndoto. Hivyo ndivyo unavyobadilisha ndoa. Hivyo ndivyo unavyobadilisha biashara. Ndivyo unavyobadilisha afya yako. Ndivyo unavyobadilisha mambo yako. Jinsi unavyoomba kwa bidii ndivyo unavyobadilisha mambo yako. Ndivyo yanavyobadilika, ndivyo yanavyobadilika, ndivyo yanavyobadilika, ndivyo yanavyobadilika. Kazana, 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 mtu wa Mungu, ndio. Kazana, ndio. Mabadiliko yanatokea, ndio. Jesus. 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 Malkia wa kuzimu, malkia wa kuzimu, malkia wa kuzimu, uliyejimilikisha wanawake, uliyejimilikisha mabinti, uliyejimilikisha wanawake, malkia wa kuzimu, achia haraka, achia, ndio, haraka, achia, ndio, achia watu, achia watu, ndio, achia watu, ndio, achia.
Kila vazi, kila vazi, kila vazi la kuzimu, ndio, kila vazi la kuzimu, ndio, kila vazi la kuzimu, kila vazi la kuzimu livuke kwa moto, livuke kwa moto, livuke kwa moto, livuke kwa moto, livuke kwa moto. Mavazi ya kuzimu, mavazi ya kuzimu yavuke in Jesus name. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, hii ni akiba ya awamu ya kwanza ya vile ambavyo malango ya kuzimu. Sema tu kwa sauti, ya vile ambavyo malango ya kuzimu yamepokea damu. Kwa kuwa wewe Yesu uliingia mara moja na siku ya tatu ukafufuka, ukatupa na funguo. Leo ni siku ya kwanza, kesho ni siku ya pili, Jumamosi ni siku ya tatu. Bila shaka vile vya kwangu kule kuzimu vimeandaliwa. Bila shaka vile vya kwangu kule kuzimu vimeandaliwa. Nisikilize, haya maombi tuliyoomba na damu tuliyoipeleka imeenda kuzimu. Kuna mahali imeenda kabisa. Yesu akaingia siku ya kwanza, tunaita Ijumaa Kuu. Siku ya pili kazi ilikuwa inaendelea kufanyika kuzimu. Siku ya tatu Yesu akafufuka kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukawa na siku ya Jumatatu ya Pasaka, ilikuwa ina maana yake. Sisi hapa ndicho tunachokifanya katika siku hizi nne. Leo tumepeleka madai na kuna kitu kinaendelea huko kuzimu. Sawa. Kesho tunakuja kupeleka tena. Kesho tuna muda wa kutosha. Saa 3 usiku mpaka asubuhi tuna muda wa kutosha. Kuna watu watafunguliwa sana hapa, usikose hiyo neema. Jumamosi mapema na Jumapili lazima kitaeleweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ni kuombe tafadhali usiache hii trendi, usiache huu ufunuo. Ufunuo ni ufunguo, sawa? Usiache ufunuo wa maombi ya siku nne, ina maana kubwa. Mpaka ikifika siku ya Jumapili tayari kuna kitu kitakuwa kimeeleweka. Usiache. Tuko kwenye process. Usikatishe process. Tumeomba leo, kuzimu imetaharuki, kuna waka hivi moto. Utaona hata kwenye ndoto, utaona usiku kila. Kesho kuna kitu kingine tunakuja kukifanya kwa muda wa kutosha. Sawa eh? Alafu Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunakamilisha kazi ya kufufua vilivyokufa. Tafadhali sana, kesho saa 3 kamili hapo usiku tutaanza maombi. Itakuwa ni ibada, tutasifu, tutaabudu, lakini tutajifunza, tutaomba na Mungu atatufungua sana sana siku ya kesho. Na tutaendelea tena Jumamosi na Jumapili mpaka kieleweke. Kwa hiyo nikuombe sasa uchukue sadaka yako kwa ajili ya siku ya leo. Tuligawa bahasha jana. Kama hauna bahasha unyoshe mkono wako pahali ulipo uweze kupewa bahasha na wahudumu. Tafadhali sana. Sadaka yako ina umuhimu wa kuzifanya semina ziendelee kuwepo hapa kanisani. Kwa hiyo naomba ubebe kwa uzito huo. Amen. Yaani kuwepo kwa semina hapa kanisani ni mkono wako kutoka kwenye pochi yako. Kwa hakikisha mara kwa mara unakuwa unatoa sadaka ya kueleweka. Hasa hizi siku nne za maombi, Yesu alitoa sadaka ya gharama ya uhai wake na damu yake. Na wewe hakikisha siku hizi pia unatoa sadaka ya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Naomba bahasha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zawadi gani mimi, andaa sadaka, nitamtolea Bwana wangu, ila roho Waimbaji hampo, mmekimbia. Zawadi Baba pokea tena uzija hiana. Kama umeshachukua sadaka yako, shachukua eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba usimame na sadaka yako pate kumwambia Mungu neno la maombi kwa ajili ya hizi sadaka ambazo tumezishika. Sema Bwana Yesu. Sema tu kwa sauti, Bwana Yesu, sadaka yangu ya leo na damu yako ninavitanguliza kwa ajili ya vita ya mlango wa kuzimu, na mimi niliye kanisa lako. Sema kwa sauti, na mimi niliye kanisa lako, kwa kuwa umesema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa lako. Kwa kuwa umesema malango ya kuzimu hayatanishinda mimi. Jioni hii ya leo sadaka yangu ninaiachilia mbele zako kama alama ya ushindi wangu katika damu yako Yesu. Na katika damu yako jioni hii ya leo ukashughulike na mambo yangu yaliyokaa kuzimu, niyaone halisi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nyanyua niombe. Baba, ninakushukuru. Wewe ni mwingi wa rehema na neema nyingi. Uaminifu wako unadumu vizazi na vizazi, kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Jehova Baba wa upendo, uhimidiwe na kutukuzwa daima. Wewe ambaye bado hujawahi kushindwa na jambo lolote. Jioni ya leo watoto wako tumenyanyua sadaka zetu mbele ya uso wako, ukazikubali na kuzitakabali, ukazifanye kuwa manukato yaliyowekwa tayari kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakubali watu hawa, wakumbuke watu hawa, hawa ambao wameacha vyote leo wamekuja kukutumikia wewe. Hawa ambao Mungu wa rehema jioni ya leo wamesema tutaenda na wamekuja. Pamoja na wengi waliosikia taarifa hizi, lakini hawa wamesema tutaenda na wamekuja. Baba, ninakuomba kwa neema na kwa rehema yako ukasimame nao, ukawape baraka yao ya kutii katika jina la Yesu Kristo, na wote tunaoamini tuseme amen. Wakati mchungaji anakuja kutoa baraka, naomba niseme jambo hili la muhimu sana, mambo mawili ya haraka. Cha kwanza, kesho usiku tunataka tukeshe na redio, ili wale ambao wameshindwa kulala usiku kwa mateso na taabu wakutane na Mungu kwa njia ya redio. Tunaelewana watu wa Mungu? Watu wa redio siku zote tunarusha hii saa 12 mpaka saa 2 wanakuwa wamemaliza, lakini kesho masaa karibu 6-7 watakuwa hapa. Ni gharama. Hatuendage kule redioni tukamwambia Bwana asifiwe tunataka kipindi. Tunalipa. Kwa ninawaomba sana leo, kesho, hakikisha unakuwa na sadaka maalum ili tuweze kulipia gharama hizi za redio. Tunaelewana? Utakuwa umemponya mtu mmoja aliyoko Ukerewe, mtu mmoja aliyoko Kagera, mtu mmoja aliyoko huko Sengerema, Geita, ambaye amesikiliza usiku akapona roho yake. Utakuwa umemsaidia sana. Na kuomba sana mtu wa Mungu. Tumekusanya sadaka lakini za kusuasua bado hatujafika mahali ambapo tunatakiwa tulipie. Tumekubaliana nao wanarusha mpaka Jumapili, lakini hasa kesho ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa. Nawaomba sana, ukitoka hapa kutana na mama huyu hapa, andika jina lako, mimi nitatoa sadaka yangu kiasi hiki hapa. Kama huna leo basi kesho utaleta kwa utukufu wa Bwana.
Ni ujenzi wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia mojawapo ya kushughulika na madhabahu za miungu mingine zinazokupiga wewe. Unapotoa kwa ajili ya madhabahu ya Mungu aliye hai, zile nyingine zinakosa nguvu. Umeelewa watu wa Mungu eh? Bwana asifiwe. Lakini la mwisho, la pili, tunapoenda kwenye mikoa huwa tunatengeneza magrupu ya maombi. Tunachotafuta ni nini? Hatutaki sisi tuondoke hapa alafu kile cha Mungu kiondoke. Maana mara nyingi inakuwa hivyo. Unawasha moto sehemu alafu unaondoka, cha Mungu kinaondoka. Watu wanaanza kupambana, ukirudi unaanza upya. Kwa hiyo tunatengenezaga groups kwenye mikoa mbalimbali za maombi kwenye WhatsApp. Na Dodoma tumefanya, Dar es Salaam, kule Katavi na maeneo mengine. Kuna magrupu mbalimbali ya waombaji kwa ajili ya eneo. Kila mwezi tunatuma mafundisho, lakini tukija kama hivi tunapata nafasi ya kuonana na kuomba. Lengo letu ni kujenga ufalme wa Mungu kwenye nchi nzima ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakuomba kama uko tayari kwa ajili ya jambo hili, fanya kitu kimoja tu. Utakapokuwa unakuja kutoa sadaka yako, chukua karatasi kipande, andika namba yako ya simu vizuri, andika na jina lako kamili, alafu weka, ila simu yako iwe ina WhatsApp, kwa sababu tunatengeneza groups za WhatsApp. Tunaelewana eh? Imeeleweka hiyo? Nia yetu kila mwezi tunatuma mafundisho, kila wakati tunatuma mafundisho. Tukisikia Mwanza sijui kitu gani kimelipuka, tunamsemesha Mungu kuna nini? Tunatuma kwa watu wa Mwanza, ombeeni hiki. Tukiwa na semina Mwanza sehemu, tunawaalika, jamani, wiki hii tuko Pasiansi, wiki hii tuko sehemu fulani. Unakuwa unapata taarifa na taarifa mbalimbali za maeneo mengine. Kwa hiyo nakuomba chukua karatasi yako ndogo, uandike namba yako ya simu na jina lako kamili. Tunatunza hayo magrupu, sio magrupu ya ajabu ajabu ya kutumatuma tu vitu vya ajabu. Ni magrupu maalum ya kazi ya Mungu. Na nia yetu ndio hiyo, kujenga ufalme wa Mungu, na hatuna mchezo kwenye hilo. Tafadhali sana, kama uko serious na unataka hicho kitu, andika kwenye karatasi jina lako na namba yako ya simu. Utaacha hapa. Muda umeenda, lakini tutapata nafasi kwa wale ambao wataandika majina na wale ambao tayari kuna group tayari tulishatengeneza la Mwanza tangu mwezi wa 4. Kwa hiyo tutaingiza humo, alafu tutapata nafasi ya kuonana hata kesho au Jumamosi tuweze kukubaliana mikakati ya kuomba. Amen. Imeeleweka hiyo? Haya, tusimame tupokee baraka.
Tukiwa katika utulivu, tafakari mema mengi ambayo umeyapokea. Mungu amefanya kitu kwa ajili yako. Damu hiyo ya Yesu ambayo umeiachilia kila eneo kwenye maisha yako imefanya kazi. Pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mtoleeni Mungu.